Michuano ya Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar limezidi kupamba moto baada ya vilabu mbalimbali kuweza kuonesha uwezo wao mkubwa, lakini pia katika hatua hii ya nusu fainali ambao unaitazama Mlandege tayari ikiwa imeshasogea katika hatua ya fainali ikimsubiri bingwa wa leo ambaye atashinda katika mchezo dhidi ya Singida pamoja na Simba. Na hawa wawili wao ukiangalia tena wameshakutana na waliweza kucheza, lakini pia ukiangalia Singida amevuka katika mazingira magumu baada ya kupata ushindi dhidi ya Azam, wale matajiri wa kule Chamazi kwa ushindi wa goli 1-2. Lakini pia ukiangalia Singida rekodi yake haikuwa mbaya, ameweza kushinda michezo mingi, lakini pia ukiangalia Simba pia rekodi yake haikuwa nzuri zaidi, lakini aliweza kupata ushindi dhidi ya Singida baada ya kumfunga goli 2. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa kikosi cha Singida ambacho kilianza dhidi ya Simba alikuwemo golikipa Abraham, lakini pia ukiangalia namba 2 alikuwa ni Kijiri, na namba 3 alikuwa ni Yahaya Mbegu, na namba 4 alikuwa ni Kano, na namba 5 alikuwa ni Onyango ambaye ni kapteni, lakini namba 6 alikuwa Kagoma, na namba 7 alikuwa na kiungo wakati tena mwingine alikuwa ni Chuku, namba 7 alikuwa Kaseke, lakini pia namba 9 Kiombo, na kiungo mshambuliaji alikuwa ni Abuya, na 11 ilitokea Lupia. Na hapa waga kuna vitu vinawachanganya sana. Ukimwangalia Lupia pia na Kiombo, hawa ni natural striker, lakini pia ni wanajua namna gani ya kupishana kwa wakati. Unamwona namba 7 kuna muda anatokea Kiombo na Lupia anakuwa ndani, lakini pia kuna muda unamwona Kiombo akitokea ndani na Lupia akitokea pembeni. Kwa hiyo wamekuwa wakipishana mara kwa mara ili kusudi kuweza kuwachanganya mabeki na kutengeneza nafasi. Lakini pia ukiangalia katika kikosi cha Azam, kikosi kilichocheza na Azam, Singida waliweza aliweza kurejea mchezaji wao ambao ni Marouf Tchakei, ambaye amekuwa ni muhimu sana katika kikosi cha Singida kutokana na uwezo wake, upigaji wa foul, uchezaji wake, focus yake, tani zake, lakini pia pasi zake za mwisho. Unashuhudia Azam ikiteketea kwa goli 2-1 dhidi ya Singida. Unaona kikosi chao ni kile kile, anaanza golikipa Ibrahim, lakini pia namba 2 alikuwa ni Kijiri, namba 3 Badika anaingia Gadiel Michael, lakini pia ukiangalia namba 4 alikuwa ni Mangalo, namba 5 alikuwa ni Onyango. Unamwona Kano anapumzika, lakini pia unamwona Yahaya Mbegu anapumzika, lakini namba 6 ni Kagoma. Na mwalimu aweza kuja na mfumo wa viungo wanne ambao unamwona Chuku, Kagoma na Tchakei, lakini pia unamwona na Duke Abuya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mwalimu alikuja na mfumo wa kuweza kucheza, lakini pia alikuja na mfumo wa watu ambao ni washambuliaji. Unamwona Tchakei, unamwona Abuya, hao ni washambulia, ni viungo ambao wanaforce mashambulizi kwenda mbele, lakini pia ni viungo ambao wanaweza kumiliki mpira. Unamwona Lupia ni mchezaji mzuri, ameweza kufanya vizuri, anaweza kupiga cross, lakini pia ni mchezaji ambaye ana macho na ana uwezo mkubwa wa kufunga. Akaweza kuingia kambani na Kiombo kuingia kambani. Lakini pia unaangalia Azam pia hawakuwa vibaya, lakini mchezo haukuwa kwa upande wao. Lakini pia tukirejea kwenye upande wa Simba, ambapo leo Simba ana kibarua kizito cha kukutana na Singida ambao tayari aliweza kuifunga katika mchezo wa kwanza, lakini utegemee kwamba Singida haiwezi kuja kama alivyokuja kwa mara ya kwanza. Ukimwona kiungo wao pia muhimu ameweza kurejea. Kwa hiyo tegemea chochote kitachoweza kutokea. Na mechi za Mapinduzi kama unavyofahamu zimekuwa ni mechi ambazo hajulikani ni nani anashinda. Unakuja kwenye upande wa Simba, kikosi kilichomfunga kilichoweza kumwadhibu Singida kilikuwa na kikosi cha kwanza kilianza na golikipa Ali, lakini namba 2 alikuwa ni Kapombe, na namba 3 alikuwa ni Israeli, namba 4 alikuwa Kennedy Juma, namba 5 alikuwa ni Shemalon Fondo, lakini pia namba 6 alikuwa Hamis, na namba 7 alikuwa ni Fili, lakini namba 8 alikuwa ni Kanute, namba 9 alikuwa Boko, na namba 10 alikuwa ni Ngoma, na namba 7 alikuwa ni Onana. Kwa hiyo unaona hapo ni watu ambao walikuwa wamechanganya ndani yake, na kila mmoja aliweza kucheza kulingana na mfumo mwalimu alivyotaka. Unaona mwalimu anaanza na viungo Kanute pamoja na Ngoma, lakini na Hamis, viungo watatu. Lakini pembeni anatokea Fili na Onana na Boko akasimama pale katikati. Kwa hiyo unaona kabisa moja kwa moja mwalimu alikuja na mfumo wa kuweza kucheza Na kuweza kumiliki mpira. Ukiangalia uwezo wa Ngoma pia na Kanute, lakini pia ukija kwenye uwezo wa Hamisi aliweza kuonyesha kiwango kikubwa cha kuweza kukaa na mpira, lakini pia alionyesha ushindani kwenye vilabu hivi. Kwa hiyo katika siku ya leo tegemea walimu wa timu zote mbili kuweza kuja na akili mpya, lakini pia kila mmoja akija na lengo la kuweza kukaa na mpira pia na lengo la kuweza kushambulia. Na ukiachana na kushambulia tu, pia walimu tegemea watakuja na mbinu tofauti tofauti, lakini Singida tegemea kuweza kuja katika njia tofauti na kubadilika ili kusudi uweze kupambana na Simba, na watakuwa wamesoma yale madhaifu ambayo walionyesha dhidi ya Simba na kuweza kukubali kichapo cha goli 2-0. Kwa hiyo tegemea chochote leo kinaweza kutokea. Ubaya ambao unatokea ni kwamba katika mashindano ya Mapinduzi Cup mwaka huu 2024 kumekuwa hakuna kutegemea kwamba ni nani anashinda, lakini ni jinsi tu mtu anavyochanga karata zake ndani ya uwanja na mbinu zake, basi anaweza kuibuka kuwa mshindi. Kufikia hapo, mtazamaji wa Jamaa Africa TV, sina la ziada bali nikusihi kuendelea kufuatia Jamaa Africa TV, pia kusubscribe na kucomment na kulike na kushare ili kusudi tuzidi kuendelea kupeana habari kwa wakati kabisa.